Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho wamekifanya. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize. Ni kwamba tunafahamu kwamba kwa muda mrefu mno tokea Harmonize akiwa yuko WCB, ni kwamba H Baba bwana alikuwa hana maelewano mazuri na Diamond Platinumz, alikuwa akimshutumu Diamond kwa vitu vingi sana, lakini baada ya kutoka tukamwona H Baba akiwa anamsupport Harmonize kwa hali ya juu, yani alikuwa anamsupport Harmonize to the maximum. Na baada ya hapo sasa kuna vitu ambavyo vimetokea vya hapa na pale, tukaona H Baba ameswitch ghafla na kurudi kwa Diamond Platinumz na kumwomba msamaha na vitu vingine kama hivyo. Kule Mwanza tuliona na sasa hivi tumeona H Baba yuko karibu sana na Diamond Platinumz kwa namna moja au nyingine, amekuwa akimsupport kupitiliza. Na moja kati ya vitu ambavyo tumevinotice ni kwamba hivi karibuni bwana, kuna tukio ambalo H Baba amelifanya ambapo kiukweli ni tukio ambalo limewashangaza watu wengi sana. Ni kwamba H Baba alipata nafasi ya kwenda kufanya interview pale Wasafi kwa mara ya kwanza. Hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa H Baba bwana alipata nafasi ya kwenda kufanya interview pale Wasafi. Na katika ujio wa H Baba pale Wasafi bwana, ni kwamba alienda kwa njia tofauti kidogo. Alienda akiwa amevaa boxer peke yake pamoja na, yani hakuvaa suruali wala kaptula nyingine juu, yani alivaa boxer ambayo tunafahamu kwamba ni nguo ya ndani. Na pia vile vile kitu ambacho kingine amekifanya H Baba ni kwamba alienda na kusujudu pale getini, katika geti la Wasafi. H Baba alienda pale kusujudu, yani kama vile hii issue ya kusujudu ni kama unamtukuza mtu, tunaweza kusema hivyo kwamba kwa kawaida uaga kwa sisi kwa vijana wa Kiislamu waga ukiona anasujudu basi anamsujudia Mungu peke yake, na hata vitabu vya dini ya Kiislamu hakuna apaswaye kuabudiwa zaidi ya Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo hiyo sifa ya kusujudu inakwenda kwa Mungu pekee, yani haistahili kumsujudia mtu au binadamu mwenzio au kitu chochote hapa duniani zaidi ya Mungu. Sasa kwa mujibu wa H Baba, yeye ni Hamisi, anaitwa Hamisi, ni kijana wa Kiislamu. Sasa ameenda kusujudu getini kwa Diamond Platinumz. Hatujajua kwamba alikuwa anasujudu direct akiwa anamsujudia Mungu au alikuwa anasujudu kama pale getini tu ya pale Wasafi au vipi, lakini it is what it is. Kitu ambacho kimefanyika ni kwamba H Baba bwana amesujudu getini pale Wasafi, ambapo bwana watu wameona kama vile amefanya kosa kwa namna moja au nyingine. Kumsujudia binadamu sio kitu kizuri sana, hususan kwa Muislamu. Sasa watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na hiyo mada, lakini kitu ambacho kingine ambacho kimetrend zaidi ni kwamba baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba watu wengi sana wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti, na watu wamekuwa wakimshutumu H Baba, watu wamekuwa wakimuandama H Baba kwamba hawajapendezwa na kitu ambacho amekifanya. Lakini pia vile vile kumbe inasemekana kwamba kulikuwa kuna plani nzuri tu kati yake yeye na Harmonize kabla kipindi hicho, wakati bado wakiwa wanashirikiana au wanasapotiana kwa namna moja au nyingine. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba H Baba bwana, hata Diamond pale alipo sana sana uwaga hawalipi watu. Yani Diamond uwaga halipi machawa. Yani chawa hapewi fedha kama mshahara kwamba wewe kazi yako ni uchawa, kunifagilia nitakuwa nakulipa kiasi fulani. Hapana, inasemekana kwamba Diamond Platinumz yeye anakupa connection, yani anakutagi, anakuwish birthday, anaweka post yako pale, anakutagi na vitu vingine kama hivyo pale, unapata followers, alafu wale followers unapata umaarufu, ule umaarufu wewe ndio unaotengenezea fedha, na sio kwamba Diamond anakupa pesa. Hapana, Diamond anakupa connection. Lakini sometimes huwaga na reward watu ambao wanamsupport kama akina Issa Azamu na watu wengine kama hao, huwaga wanawapaga magari kama tulivyomuona Baba Levo, tukamwona Issa Azamu na watu wengine wa hapa na pale wamekuwa wakipewa magari kwa sababu tu ya kumsupport Diamond Platinumz. Lakini kwa upande wa H Baba sasa, kama hatujajua kwamba lengo lake ni nini, kwamba alikuwa anategemea kwamba atapata nafasi hiyo au la, lakini it is what it is. Sasa mpaka sasa hivi hatujaona H Baba akiwa amepewa kitengo, lakini kuna fununu ambazo tumepewa za hivi karibuni kwamba H Baba bwana ana kipindi kinaenda pale Wasafi. Hivi karibuni kuna kipindi kitatoka pale Wasafi, lakini fununu kama hizi tulisha kuzisikia hata kipindi kile wakati Kajala na Paula walivyosambaratika kutoka kwa Harmonize, tuliambiwa kwamba kuna reality TV show ambayo itakuwa inaruka Wasafi ya Paula na Kajala, lakini hicho kitu pia tumeona kiko kapuni, kiko kimya mpaka hii leo. So tukizungumzia, tukirudi kwa upande wa H Baba baada ya kusujudu bwana, leo kuna video zimesambaa zikiwa zinaonyesha wimbo ambao haujawahi kutoka.
Tunafahamu kwamba H Baba na Harmonize wamefanya ngoma moja tu ambayo inaitwa Attitude, lakini kumbe inasemekana kwamba kuna ngoma nyingine ambayo H Baba bwana amefanya na Harmonize, ambayo hiyo sasa ni ngoma ya H Baba, kwa sababu kwa upande wa Attitude ile ni ngoma ya Harmonize ambayo amemshirikisha H Baba pamoja na Awilo Longomba, lakini kwa upande wa hii ngoma nyingine ni ngoma ya H Baba akiwa amemshirikisha Harmonize, ambapo watu wengi sana walikuwa wanaona kabisa kwamba iwapo kama H Baba angepata fursa ya kufanya kazi na Harmonize, basi hiyo kazi ingemrudisha mjini kivingine, kwa sababu hata ile ngoma ya Attitude tu imemfanya H Baba alikuwa katika mazingira fulani hivi mazuri tu ya ukizungumzia issue ya umaarufu wake ulikuwa umekuwa boosted kwa mara nyingine tena baada ya kuwa karibu na Harmonize. Sasa hii ngoma watu wamekuwa wakisema kwamba hii ni ngoma ambayo ingemsaidia sana H Baba, yani ingemboost sana career yake ya muziki kivingine kabisa kwa kuja na hii ngoma ambayo alikuwa amemshirikisha Harmonize, lakini ngoma hiyo inasemekana kwamba mpaka sasa hivi haiwezi tena kutoka kwa sababu hakuna maelewano mazuri kati ya H Baba na Harmonize, na H Baba amekuwa akizungumza vitu vingi sana vyeusi kumuhusu Harmonize, vitu ambavyo kiukweli inavyoonekana kwamba uwezekano wa hawa wawili tena kuwa na ushirikiano kama ilivyokuwa hapo awali au kuwaona hawa wawili wakiwa pamoja kama vile ilivyokuwa awali ni mgumu sana. Hebu sikiliza kidogo kipande cha hii ngoma alafu tuendelee. Hiyo ni ngoma ya H Baba. Ya, hiyo ndo ngoma ambayo inasemekana kwamba ilitakiwa itoke. Hii ngoma ni ya H Baba na alikuwa amemshirikisha Harmonize. Kwa hiyo kama H Baba angekuwa na subira au angekuwa mnyenyekevu kwa namna moja au nyingine, basi moja kwa moja ngoma hii ingetoka na ingemsaidia sana H Baba. Yeah. So kuna posti ambazo zimesambaa sasa hivi. Kwa mfano kuna posti ambayo tumekutana nayo ikimuonyesha H Baba akiwa anacheza ngoma hiyo, afu akaandika kwamba kama sio kielele chake hii nyimbo ingetoka na ingefika mbali. Wakiwa wanadai kwamba kama sio kwamba H Baba angekuwa na papara, basi hii ngoma ingetoka na ingefika mbali, lakini kwa jinsi hali ilivyo sasa hivi kutoka kwa ngoma hii, sidhani kama possibility hiyo ipo. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Mkanda, anaitwa Makazi Mpanda, ameposti amesema kwamba bwana jamaa kiukweli akili kidogo ni chache. King Kidi TZ amesema kwamba bwana watu wengine tuache tu kuwaongelea kwa maana da hasa kama hapo alipo nyuma yake ni wapi, Buza au wapi? Maana naona magofu magofu tu, au anatudanganya yuko Zanzibar. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Jumanne 9627 anasema kwamba bwana vipi wewe unamlisha, ameuliza hivyo, unamlisha, mbona mnamzungumzia? Okay, kuna mtu mwingine hapa pia aliposti hiyo akiwa anadai kwamba iwapo kama H Baba angetulia pale kwa Harmonize ngoma hii ingetoka na ingefanya vizuri. Kwa kama mdau, hebu tuambie kuhusiana na hilo, na pia vile vile unazungumziaje kitendo cha H Baba kwenda kusujudu pale Wasafi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.